Mtu mmoja amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kufuatia kupigwa risasi na watu wasiojulikana wanaodaiwa kuwa ni majambazi, ambapo watu hao walivamia duka la M-Pesa na kupora kiasi cha fedha zilizokuwa dukani humo. Mwandishi wetu Pendo Salu kutoka huko Tabora anaripoti zaidi.
Hali ya kutatanisha imetawala mjini hapa, hususani kwa wafanyabiashara, kufuatia tukio lililotokea hivi karibuni ambapo kijana anayefahamika kwa jina la Hafidhi Shaabani kunusurika kifo baada ya kupigwa risasi maeneo kifuani na majambazi wakati walipovamia kibanda cha biashara ndogo ya fedha kwa njia ya simu ya mkononi maarufu kama M-Pesa.
Basi akawa ameshuti risasi ya kifuani, hapo hapo nikawa nimeanguka, nipiga kelele nikaanguka. Sasa hata jamaa zangu tulikuwa tumekaa nao wakawa wamekimbia. Wale majambazi walioshuti ile moja, nyingine walishuti hewani.
Hali hiyo imepelekea pia baadhi ya wananchi kuvitilia shaka vyombo vya dola kufuatia mfululizo wa matukio ya mauaji ya wananchi wasio na hatia yanayojitokeza mkoani hapa.
Sasa mpaka mtu nashindwa kuelewa usalama wetu sisi wananchi unakuwa wapi, na tayari tuna jeshi la polisi ambalo linafanya kazi hiyo. Kwa nini lisifanye kazi hiyo kwa uthabiti ulio sahihi na hawa wahusika wakakamatwa na wakachukuliwa hatua zinazotakiwa?
Kwa kweli hofu ni kubwa sana, na mazingira tunayofanyia kazi ni magumu sana. Tunafanya kazi katika kutafuta riziki, lakini amani tunakuwa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Hamisi Suleimani amekiri kuwepo kwa matukio mbalimbali ikiwemo ya utekaji magari na kwamba jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na tayari baadhi ya wahalifu wamekwisha tiwa mbaroni.
Jeshi la polisi mkoa wa Tabora linaendelea na kazi yake ya upelelezi. Usione limekaa kimya ukasema kuwa hakuna kinachofanyika. Kitu kipo kinafanyika na tunaendelea na upelelezi kuweza kupata washtakiwa ili tuwafanye wananchi wa mkoa wa Tabora waweze kuishi katika hali ya amani na utulivu na wawe na imani na jeshi lao la polisi.
Mkoa wa Tabora umekuwa na ongezeko la matukio ya mauaji ambapo mwishoni mwa mwezi Oktoba na mwanzoni mwa mwezi huu watu kadhaa wameripotiwa kupoteza maisha katika matukio mbalimbali ikiwemo ya uhalifu. Nikiripoti kutoka Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.